Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Aya 283, na leo insha Allah tutaimaliza kama kawaida. Tuunganishe aya 282, ayatu dain, wa hiya atwalu aya fil Quran. Wamesema hivyo wafasiri, ni aya iliyokuwa refu katika Qur'ani, inaitwa ayatu dain. Ni aya ya kukopeshana na kuazimana vitu kwa mkopo. Kuna sharti zake, tukizifata sharti hizi ziliomo ndani ya aya hii na mwongozo wa Allah, kutakuwa hakuna matatizo wala kubabaishana. Lakini tunaaminiana sana, ndio maana na matatizo yanakuwa mengi. Unaomwamini hakuamini, ndio maana matatizo yanakuwa mengi kabisa. Lakini kama pana aya hii, matatizo hata akisahau unamsomea tu maandishi yetu haya na tarehe hii, mpaka tarehe mtaandika mule. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidaini, wakati mnapodaiana kwa deni, kwa Kiswahili wakati mnapokopeshana, mnapokopeshana na kuchukua deni kwa mwenzio, idha zama, au wakati tadayantum, mtakapodaiana au mtakapokopeshana, bidainin, kwa deni lolote lile, ila ajalin musamma, mpaka kwa muda maalumu, ndio tarehe hiyo. Tunakopeshana leo, nitakulipa baada ya wiki mbili tarehe fulani, mpaka muda uandikwe, mpaka muda uandikwe. Ukipitiliza itakuwa maagizo yamekwenda kinyume, haiongezeki ikawa riba, lakini yale makubaliano yatakuwa bwana, si uliniambia mfungo 6 utanilipa, huyu sasa mfungo 9 huu, mambo yangu hayajakaa mazuri, kusha khalifu karatasi mlioiandika wenyewe. Na wakati wa kutaka atakwambia muda mfupi sana, kuja kulipa ndo mtakorofishana. Idha tadayantum bidaini, wakati mnapodaiana deni lolote lile, au wakati mnapokopeshana mkopesho wowote ule, ila ajalin musamma, mpaka muda uliotajwa au muda uliowekwa, basi faktubu, andikeni hayo, liandikeni deni hilo, uandikeni mkopo huo. Walyaktub bainakum katibun, na vizuri apatikane mtu wa tatu na mashahidi wawepo. Falyaktub, basi aandike, katibun, muandishi, biladli bainahum, falyaktub bainahum katibun, aandike baina yao mwandishi, biladl, kwa uadilifu. Wala yaba katibun an yaktuba, ya aba ni kukataa, wala inakataa, na ile aba kule kukataa kwenyewe, la inakataa maneno.
Wala yaaba katibun an yaktuba, na wala sikatae mwandishi kuandika. E bwana, njoo tuandikie, asitaki ushahidi mimi, njoo bwana we, asijakakataa, atapata fungu la thawabu kwa Allah, kwa sababu anatekeleza amri aliyoileta Allah pale. Wala yaaba katibun an yaktuba, asikatae mwandishi kuandika, kama allamahu Allah, kama alivyomwelimisha Mwenyezi Mungu. Falyaktub, basi aandike. Madhali anajua kuandika, kamwelimisha Allah kuandika, asikatae kuandika. Waliyumlil, na atoe maneno ya kuandikwa, ndio inaitwa imla. Imla ni kwa wewe unasema, mwingine anaandika, ndio imla. Hata skuli tulikuwa tukifundishwa, lakini skuli tulikuwa tukifundishwa tujue kupanga yale maneno vizuri. Leo tutaandika imla, eh? Yaani leo tutaandika maneno hamjawahi kuyaona, mutayaandika wenyewe, mimi nitakwambieni tu haya tuandike. Mnaletewa kisa kidogo pale, mnaandika, mnafundishwa namna ile ya kuandika. Spelling utazipata ikiwa kwa Kiingereza, ikiwa kwa Kiswahili, basi mnafundishwa kule ile imla ni kule kutoa maneno ya kuandikwa. Waliyumlil, na atoe imlau, kwa maana atoe maneno ya kuandikwa, alladhi alayhi alhaqu, yule aliokuwa juu yake mna haki. Wako waliosema mna haki ya kudaiwa, yule mwenye deni yule. Hapa fasiri wote wamekwenda, kila mmoja akienda vyake. Waliosema aseme yule mwenye maneno, yule mwenye mali yake, sawa, lakini tafsiri aseme yule aliokuwa deni liko juu yake. Mimi fulani nimekuja kukopa au kuazima shilingi 200,000 kwa bwana fulani mpaka Disemba tarehe 30 nitakuwa nishamlipa. Yaandikwe maneno hayo, na mwandishi yupo pale, anapewa yale maneno ya kuandikwa na mtoaji wa yale maneno yule aliyokwenda kukopa. Lakini kama atatoa aliyokwenda kopesha si tatizo, kwa sababu mwenyewe atakuwa yupo na atayakiri hayo yanaandikwa ni ndio. Ndio walyumlil, na atoe maneno ladhi ya kuandikwa yule ambaye alaihi alhaqu, juu yake iko haki ya kuja kurejesha ule mkopo. Waliyattaqillaha rabbahu, na amwogope Mwenyezi Mungu Mola wake wakati wa kutoa yale maneno. Wala yabkhas minhu shay'an, wala asipunguze. Yabkhas ni kupunguza, akaliona neno dogo au senti 5 isiandikwe. Wala yabkhasu minhu shay'an, wala asipunguze katika hayo maneno chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaq, ikiwa yule aliyokuwa juu yake ana haki, safihan. Safihan ni mpumbavu, mpumbavu aliyokuwa hawezi kutumia pesa zake vizuri. Kwa bahati huyu ndo mwenye pesa, nasema tafsiri inakuja kote kuwili. Huyu alokuja kukopwa hajui kusema, au huyu alokuja kukopa hajui kusema, safihan. Au dhaifan, au dhaifu lakini mali anayo, au dhaifu ana haja ya kukopa. Au la yastatiu an yumil, au hawezi kutoa yale maneno ya kuandikwa, basi pawepo mtu wa tatu. Au la yastatiu an yumil huwa, au hawezi kutoa maneno ya kuandikwa yeye, falyumlil waliyuhu, pawe na walii wake, ai msimamiaji wa mambo yake awepo pale. Falyumlil waliyuhu bilhaq biladli, atatoa maneno yale walii wake tena kwa uadilifu, biladli. Wastashhidu shahidaini, na washuhudizisheni mashahidi wawili mliokuwa mnawaridhia nyinyi. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, katika wanaume mnaowaamini nyinyi wenyewe.
Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana au hawakuwa wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna minash shuhada, katika wale mnaowaridhia wakae ushahidi. Mtawachagua mnaowajua wenyewe na mtaridhia kwamba hawa tunawaamini wawe shahidi. Mwanamume mmoja na wake wawili. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea kimaneno au kikumbukumbu. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea mmoja wao. Antadhilla ihdahuma, huenda akapotea kikumbukumbu mmoja wao katika wale wanawake. Fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha yule mwenziwe, hapa palisemwa hichi, wakati patapohitajika kutoa ushahidi. Na hapa imekuja katika hadithi ya Mtume, wengine wamesema na wanawake pia sawa sawa na wanaume, lakini wao wana upungufu namna mbili, nuksanu al-aqli wad-din, ingawa wengine wanakataa hapa nuksanu al-aqli wad-din. Mtume kaifasi nuksanu al-aqli, si kama hawana akili, sikafahamika hawana akili, lakini zile kumbukumbu zao zaweza kupotea mara moja kwa uumbile walilonalo. Ndio maana akamba nuksanu al-aqli wad-din. Mtume akaifasiri nuksanu al-aqli kwa hapa, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan, farajulun wa imra'atan mimman tardhauna min ash-shuhada, ni mwanamume mmoja na wanawake wawili, anasimama hapo mwanamume mmoja. Kwa nini? Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, huenda akasahau mmoja wao akapotea. Hapa ni kusahau. Fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, akamkumbusha ule mwenziwe kwa kule kusahau kwake, itakuwa ule ushahidi washakuwa wanaume wawili pale. Ama nuksanu din, hii nuksanu al-aqli, kuwekwa wawili kwa sababu zile kumbukumbu zao kidogo zina matatizo, ndivyo anavyosema Allah. Kwa hivyo wakae wawili wakumbushane. Ama nuksanu din, amefasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sala na funga, katika sala na funga. Sisi lazima kila siku, hata uwe mgonjwa utawadhishwe na utilishwe udhu, lazima usali, madhali akili bado ipo. Lakini wao hata wakiwa wazima na afya yao, kuna siku hawasali na kuna siku hawafungi wala wana dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndio umbile lao, nuksanu din. Nuksanu din iko katika hedhi zao. Sala wameambiwa wasisali, lakini funga watalipa. Funga pia wasifunge, hata kama ana afya gani, madhali yuko katika siku zake, ile damu chafu inatoka katika umbile lao ndani ya miili yao, basi haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kusali. Anaruhusiwa kuhiji ila kuzunguka Alkaaba. Vitendo vyote vya hija anaweza akavifanya, ila kuzunguka nyumba tukufu, hapo asubiri mpaka awe safi. Hivyo ndo alivyofahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni nuksanu dini, upungufu wa dini, lakini wanapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ni umbile alowapa wewe mwenyewe Bwana mkubwa. Kwa hivyo hawalaumiki kuwaona mchana wanakula chumbani kwako, ukifika anapiga ubwabwa. Na mwezi wa Ramadhani huo tena usende ukasema na hujificha kwa watoto wadogo, maana watoto wadogo hawana siri, mara ataenda kusema, mara atakwenda kusema mama leo hakufunga. Wajifiche kidogo, ruhusa imetoka, lakini wasile fawahish, wasile hivi hivi kwa kuonekana. Hii ni nuksanu dini, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
An tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, huenda akasahau. Tadhilla hapa ni kusahau, tadhilla ni kupotea, hajui nini kilisemwa wakati ule, basi yule wa pili ataweza kumkumbusha. Fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, atamkumbusha yule mmoja kwa yule mwingine. Wala ya aba shuhada, wala wasikatae mashahidi, idha ma du'u, wakati wanapoitwa wakubali kwenda kukaa ushahidi, na hasa kitu kikiwa kinachokopeshwa ni kitu kikubwa. Wala yaba shuhada, wala wasikatae wale mashahidi, idha ma du'u, wakati wanapoitwa. Wala tasamu, na wala msipuuze. Sio kusahau hapa, kupuuza. Basi hata shilingi 200 iandikwe, hata shilingi 500 pia iandikwe, sio alokuja kukopa 500 iandikwe. Ndo wala tasamu, wala msipuuze au msiache. Antaktubuhu saghiran au kabiran, kuiandika ikiwa ni ndogo au kubwa, hicho mnachoandika. Basi hata hichi kiandikwe. Naam, hata hicho kiandikwe, msikipuuze. Tasamu ni kupuuza asli. Wala tasamu, wala msipuuze. Antaktubuhu, kukiandika, saghiran au kabiran, ila ajali, mpaka kwa muda wake, hata kama kesho. Basi taka kesho, mpaka kesho pia, hata mwezi mmoja pia waandikiane huo huo, ila ajalihi, mpaka kwa muda wake. Dhalikum, hayo kwenu, hayo ya kuandikiana hayo, aksatu inda Allah, ni uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Aksatu, aksatu ni uadilifu, aksatu ni yenye kuongoza ukweli zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa aqwamu lishahada, na kusimamisha ushahidi. Mara nyingi ukishapita mwezi alokopeshwa kisha sahau kakopa kiasi gani, na kwa bahati alokopesha kisha sahau. Alokopesha aghlabu hasahau, yule alokopeshwa yule mara husahau, kwani nilikwenda kopa kiasi gani? Maandishi haya hapa au hapa kuandikwa, nakumbuka nilikopa 250,000 vo. Ulichukua tatu bwana. Hapo hapo mtazuzana, mbona ilikuwa tatu? Mimi nakumbuka mbili unusu tu. Nilikupa tatu. Kama hapo maandishi yatasema, kweli zilikuwa tatu. Ndo dhalikum, hayo kwenu, aqsatu inda Allah, ni uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, wa aqwamu lishahada, na kusimamisha ushahidi uliokuwa kweli. Wa adna, na ukaribu zaidi, au itapelekea ukaribu zaidi, alla tartabu, musitie shaka. Tartabu ni kutia shaka, raibu ni shaka. Alif lam mim dhalika kitabu la raiba fi, haina shaka ndani yake. Tartabu ni kule kutia shaka. Ni uadilifu kwa Mwenyezi Mungu na usimamishaji wa ushahidi na ukaribu zaidi kuja kutia shaka. Illa an takuna tijaratan hadiratan, illa itakapokuwa biashara ipo, iko wazi biashara mnaotaka kubadilishana. Illa an takuna tijaratan hadiratan, illa itapokuwa biashara ipo, tudirunaha bainakum, mnaizungusha au mnapokelezana baina yenu, huyu anataka hichi na huyu anatoa hichi, basi falaisa alaikum junahum an taktubuha, hakuna ubaya kwamba msiandike. Kwa nini? Kwa sababu unatoa pesa unachukua, hapana mgongano hapo. Chukua, lete pesa, lakini pesa nitaleta kesho, paandikwe, kwa sababu ishakuwa mkopo. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, illa iwe biashara iliyopo mnazungushiana baina yenu au mnapeana.
Falaisa alaikum junahu an taktubuha, hakuna ubaya kwamba hamtuandika, lakini wa ashhidu idha tabayatum, shuhudisheni wakati mnapouziana. Hata kilo moja mchele ilivyo, hata kilo moja mchele aike mashahidi pale. Madhali anatoa pesa haina haja shahidi, lakini kama atakupa risiti, ule shahidi risiti ndio itakuwa shahidi. Kwa hivyo ikiwa kitu kipo mnabadilishana, hakuna tatizo, lakini waashidu idha tabayatum, ekeni mashahidi wakati mnapobuziana. Siwezi mkaajiri watu ushahidi tu ndio eka risiti, basi ile risiti ndio ushahidi wako. Ndio maana ukaamba ukinunua pokea risiti, kwa sababu huwezi ukaweka mashahidi wawili kila mchana kutwa wako ni mashahidi, kila anokuja kununua madhali hukuweka shahidi, basi ile risiti itakuwa ni ushahidi wako. Ekeni ushahidi. Idha tabayatum, wakati mnapouziana. Wala yudharra katibun wala shahidun, asidhuriwe katibu wala shahidi. Kwa maana wakati pakitokea mzozo kila siku mahakamani, we anaacha kazi zake. Asiyekwe katika shida, ye kweli kaka ushahidi. Hapo wengine wamefasiri, lakini sijaiona tafsiri hiyo. Wala yudharu katibun wala shahid, apewe chochote ukaule ushahidi ule, basi mnyosheni mkono. Sijaiona tafsiri, lakini wengi wamekwenda hivyo kimdomo mdomo, kwamba na huyu angalau basi umpe ule ushahidi wake shilingi 2000, 3000, atajua kwamba pale na mimi nimekaa ushahidi. Lakini asidhuriwe wakati pakitokea matatizo. Ndio wala yudharu shahidun katibun wala shahid, asidhuriwe katibu mwandishi, wala shahidun wala loka ushahidi. Wa intafalu, kama mtafanya hivyo kuwadhuru hawa, fa innahum fusuqun bikum, hiyo imekuwa ni uovu kwenu. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa yuallimukumullahu, na atakuelimisheni Mwenyezi Mungu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua. Tunaondokea hapo. Wa in kana dhu usratin, wa in kuntum fi safarin ala safarin, wa in kuntum ala safarin. Sasa nyinyi muko katika safari, mnakwenda Bangkok, mnakwenda China, mnakwenda wapi, au safari yoyote ile, na unataka kuazima kwa mwenzio pesa, falam tajidu walam tajidu katiban, hamkumpata yule mtu watatu wala shahidi wa kukaa pamoja, lakini una shida 100,000, 200,000, 300,000, mwenzio mmefatana, pesa zako zimekuishia kule. Hapa basi anasema Allah, farihanu maqbudha. Rihan ni kitu kitakachorejeshwa, ndio maana ya rehani. Farihanu maqbudha, ichukuliwe kitu kikamatwe ambacho baadaye kirejeshwe kwake, ndio farihanun maqbudha. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Rahin katika aya hii, kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mmoja kwa alichokichuma atarejeshewa mwenyewe. Asli ya rahin ndo nakwenda kuweka rahani, na shida 10,000 na kwenda eka rahani herini zangu. Akina mama wanayo sana hiyo, kuweka herini bangili, alafu anachukua pesa. Wafasir na wanazuoni wa kifiki wamekwenda rahani haichukuliwi kwa walokuwa muqim, kwa walopo mtaani. Hii si rahani. Walopo mtaani wamewekewa mkopo, walokuwa safarini ndo wamewekewa rahani. Lazima we safarini ndo uchukue rahani. Kwa nini? Kwa sababu huna cha kulipa, lakini unacho cha kuweka rahani. Ni mbadilishano wa kitu, wa pesa na kitu. Hizo hizo dhahabu zako mpe, na ni vizuri ukichukua rahani, kile kinachokamatwa kile kiwe kina thamani kubwa zaidi.
Kuliko unachochukua. Hiyo ndio itakuwa rahani iko katika usahihi. Umeweka rahani au umempa kitu kinachokuwa milioni 1, lakini una shida 500,000 katika safari zenu, lakini kile ulichozuia kina milioni 1 thamani yake, wewe una shida 500,000, pale utakuwa umeweka rahani sahihi. Lakini ulichonacho 500,000, unataka milioni 1, hupiti tena, wewe ukamlipa huyo, kwa sababu kile ulichochukua kina thamani kubwa zaidi kuliko chako. Hata ukikiacha hupati hasara wewe. Ndio inaelezwa vizuri zaidi, uwe kile unachokichukua kina thamani ndogo zaidi kuliko kile unachokiweka. Unakiweka kitu cha 100,000 nzima, unachukua kitu cha 40,000, au utarudi mwenyewe kupeleka 40,000 uchukue kitu chako cha 100,000 hapo utapofika nyumbani. Kwa hivyo farihanu makbudha, achukue kitu ambacho kitarejeshwa, ndio rihanu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ghulamin murtahinun bil aqiq, murtahinun, kullu ghulam murtahinun bil aqiqa yudhbahu yawm as-sabi' wa yusamma, kila mzawa anayezaliwa anawekewa rahani kwa kuchinjiwa aqiqa. Hiyo rahani utakuja rejeshewa siku ya malipo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Wafasiri wamesema hapa rahani katika hadithi hii, rahani unomwekea mwanao itakuja rejeshwa katika kuingia katika peponi. Mtoto akiingia peponi kawa mwema, atamuuliza baba yake mzazi wake alomfanyia hakika, watakuwa pepo tofauti mathalan. Wamejibu hivyo wanazuoni. Basi ataomba awe karibu naye. Allah atauliza na yeye mwenyewe anajua, mtizameni alimfanyia hakiki hii, alimfanyia, ndio utarejeshewa pale, utapandishwa manzila yale anayotaka upande mwanao ulomfanyia hakika, basi inarejeshwa ile rahani ya mbuzi wako ulomchinja. Ndio murtahinun bil aqiq yudhbahu yawmu sabi wa yusamma. Ni murtahinun kwamba hichi unachoweka kitakuja rejeshwa baada yake, ndio maana murtahin. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alichokichuma anajiwekea mwenyewe ili ajarejeshewe kesho akhira. Ndio maana ya rahani. Lakini rahani ya hapa akamate kitu kilichokuwa kina thamani. Wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa katika safari, wala mtajidu katiban, wala hamkupata mwandishi, farihanu maqbudha, basi uchukue kitu kilichokamatwa ambao baadaye uje ukirejeshe kwa mwenyewe. Lakini yote hayo hayakufanyika kwa bahati, hapana mwandishi wala kuchukua rahani. Na hii ndio maalum tuno bwana na shida 100,000 bwana, mko safarini, haya tukifika nyumbani nitakupa mwenyewe. Huna cha kumpa, au kama unacho lakini hatuna kawaida hiyo ya kukamata kitu. Akitaka ukamata kitu mpe. Basi nipe kitu, ndo tulivyoambiwa na Mungu. Ndo huniamini rafiki yangu. Hivi ndio alivyosema Allah. Lakini sasa unataka ule ujamaa uwepo na urafiki uwepo, na hata kumwambia kwamba nipe kitu uwezi, hapo itakuwa umeamini. Ndio fa in amina ba'dhukum ba'dhan, atakapoaminika baadhi yenu kwa baadhi mwingine, kamwamini akampa bila rahanun makbudha, falyuaddi, basi arejeshe, ladhi, yule ambaye atumina amanatahu, alioaminiwa amana ya watu, amana yake airejeshe kwa mwenyewe. Madhali alikuamini, usifanye mipindo tena hapo ukaona ndo umewahi wewe, mkaja mkahangaishana mkazungushana, mshafika nyumbani, bwana bado bwana, bwana bado bwana, na unazo pesa, hapana ushahidi, palikuwa hapana maandishi, kwa sababu mlikuwa katika safari na hamkumpata mwandishi, na mwandishi nyewe wenyewe kwa wenyewe itakuwa uandishi kama haujakamilika, nani atakuwa shahidi?
Labda pia uandishi wenyewe kwa wenyewe unaweza ukakubaliana, mimi nimekubali, mkatia saini zenu nyetu wawili, labda hiyo inaweza ikachukuliwa shahidi ya mkopeshaji na, lakini bado itakuwa mkopo haujakamilika kwa sababu hapana mashahidi wawili. Kwa hivyo chukua kitu, zuia kitu, mmeaminiana, falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillah, arejeshe yule aloaminiwa amana ya watu na amuogope Mwenyezi Mungu rabbahu, mola wake. Wala taktumu shahadata, wala msifiche ushahidi. Waman yaktumuha, na atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, huyo moyo wake una madhambi, amemechuma madhambi huyo. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya anayajua vizuri. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyomo kwa Mwenyezi Mungu, vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini ni vyake Allah. Lillahi lamu litamlik, lam litamlik, lahu la lighairihi, lahu la lighairihi, ndo lillahi, ni vyake yeye Allah, si vya mtu mwingine au si kiumbe mwingine anavyovimiliki. Basi hata nyumba yake Mwenyezi Mungu, naam, akitaka ataweza kuiondosha mara moja, yake hiyo, viko katika ufalme wake. Hata kama wewe mmiliki wa kupita tu, vyote ni mmiliki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa huna wewe, kakupa nani mpaka ukajenga ghorofa hilo? Yeye chake huyo, vyake yeye na vyake vyote vilivyo mbinguni na ardhini, katika makhlukati wote. Ndo lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na kama mtayadhihirisha yaliyomo nafsini mwenu, tubdu, mukiyaweka wazi, mukayadhihirisha, ma fi anfusikum, yaliyomo na nafsi zenu mkayasema, basi hakuna tatizo, Allah anayajua hata kama mtusema. Au tukhfuhu, au mukayaficha, yuhasibukum bihillah, atakuhisabuni Mwenyezi Mungu kwa hilo mlilodhihirisha na hilo mliloficha. Fayaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu humsamehe yule amtakaye. Wengi aya kama hizi husema basi Mungu anapendelea. Yule alostahiki kusamehewa na kuomba msamaha, Allah humpa msamaha. Kwanza wewe mwenyewe ujipeleke kwa Allah, halafu na Allah atakupokea. Sio man yasha amtakaye, kwa hivyo mimi hakunitaka, wa yaghfiru liman yasha, mimi ndio Mungu kishataka kuniadhibu. Ulijuaje? Ulijuaje kwamba wewe Mungu kataka kukuadhibu? Una uhakika gani? Ila jipendekeze kwa Allah akusamehe makosa yako. Na usipojipendekeza kwa Allah, ni kweli ukichuma zaidi atakuadhibu, kwa sababu kwanza umetaka we mwenyewe. Aya kama hizi ni nzito sana, na mara zinakutoa katika tauhid, ukaona Mungu basi anapendelea, anawasamehe. Si anasema yaghfiru liman yasha wa yahdi man yasha, yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Humsamehe amtakaye, akamuongoa amtakaye, na akamwadhibu amtakaye, na hivyo na naam. Wewe ulijuaje kwamba Mungu hataki kukusamehe? Taka msamaha pale unapotaka msamaha, na Mwenyezi Mungu hutaka na yeye akakusamehe. Usitake msamaha, fanya unaoyafanya, basi Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu hataki msamaha, anafanya mwenyewe, naye nitamwadhibu. Kwa hivyo ndo aya itakuja hivyo, yaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Ingawa mashia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashia yake. Lakini je, ulifungua kitabu chako ukakiona wewe kikoje? Sijafungua. Basi elekeza husnu dhanni, usielekeze suu dhanni. Suu dhanni itakupeleka pabaya, husnu dhanni itakupeleka pazuri. Ndio hapa Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, ana uwezo. Wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa safarini, walam tajidu katiban, na wala msipate mwandishi, na mmoja ana haja kwa mwenzake, azime kitu, azime pesa, farihanu maqbudha, basi achukue kitu akikamate ambacho baadaye atakirejesha, kitarejeshwa kwa kule kukamata. Rihan asli yake ni kitu kitakachokuwa kimekamatwa baadaye kitarejeshwa. Hiyo ndo rihan. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimani, wakafuatishia kizazi chao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao. Kullu mri'in bima kasaba rahinu, kila mtu kwa alichokichuma amewekewa, arejeshewe, kwa maana alipwe. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattabatum dhurriyatum biimani, wakafuatishia kizazi chao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao kesho akhira. Wataishi katika pepo moja, kila mmoja na jumba lake tu. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, hatutowapunguzia katika amali zao kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alichokichuma kimewekwa na kitarejeshwa. Hiyo ndio maana rehano. Kwa hivyo na hapa, wa in kuntum ala safarin, na kama mtakuwa katika safari, falam tajidu katiban, musimpate mwandishi, naona shida kwa mwenzio, farihanu makbudha, kikamatwe kitu ambao baadaye kija kirejeshwe kwa mwenyewe bila ya riba ndani yake, bila ziada. Chukua kitu, pesa zako, chukua simu, ana simu hii 200,000, ana shida 50,000, anipe simu nizuie, ndo huniamini? Ndo tulivyoambiwa na Allah. Lakini hilo pana haya kubwa, utaona haya kumwambia lete simu nizuie. Unataka 50,000? Kama unamjua chepe chepe utamwambia lete simu nizuie, tukifika uje uchukue simu yako nipe 50,000. Bwana wewe utanzika mwenzangu, wewe nakujua. Sikuziki, nipe. Lakini ikiwa umeshindwa hivyo na unamjua kwamba ana shida na hata kumwambia lete kitu au kitu changu hichi zuia, naye hakukwambieni, inaweza kuwa ikawa hali hiyo, basi pia inawezekana fa in amina ba'dhukum ba'dha, kama hapa kukamatwa kitu mkaaminiana baadhi yenu kwa baadhi na mshafika mnakokwenda, falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillah, arejeshe kile kitu ambacho ameaminiwa kwake na amwogope Mwenyezi Mungu. Kwa maana asijakamzika tena huyu akaona ndo njia. Allah kaika mipaka. Mnaweza mkaoneana haya, usiweze kumwambia lete, na wale yeye pia hana hatakwambia kwa chukua hichi, au hata basi chukua hii simu, baka mpaka hivyo rafiki yangu. Hata kama kataka kukupa wewe mwenyewe utaona haujafikiana hivyo kuzuia, ndio alivyotaka Allah hivyo. Lakini chukua simu inipe 50,000, ukiuza hii unapata 200,000, utachukua 50 zako elfu, 150,000 utakuja kunipa nyumbani. Tusifike hivyo, mimi nakuamini hivyo. Sio ukifika utanipa, ikifika nitakupa. Bakia na simu yako na 50,000 utapewa, na wala hamkumpata mtu mkaandika, kwa sababu mko katika safari. Basi fa in amina ba'dhukum ba'dha, basi kama mtaaminiana baadhi yenu kwa baadhi, Falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi akamilishe au apeleke yule ambaye aliaminiwa amana ya watu. Walyattaqillaha rabbahu, na muogope Mwenyezi Mungu Mola wake. Wala taktumu, wala msifiche shahadatan, ushahidi kama upo. Waman yaktumha, na kama atakayeficha huo ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, basi moyo wake huyo umekuwa na dhambi, kwa maana yeye mwenyewe.